Costa, habari ya kwako?
Aise, safi. Habari za kwako pia?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana, na imani umeona video ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha gari la klabu ya Yanga likielekea Bunju kwenye viwanja vya mazoezi vya timu ya Simba. Kwako kama mchambuzi, Yanga kuelekea kule ni sawa ama bado analitafuta?
Mimi nadhani kinachoendelea sasa ni utani, yaani sio mechi tena ya Yanga na Simba, ila kwa mtazamo wangu nilichokiangalia ni kwamba Yanga wameamua kuwasanifu Simba, yaani kwamba kuwatania Simba, na ndio maana zinaitwa klabu mbili ambazo ni watani wa muda mrefu, wanataniana. Kuna wakati unaweza kuona mpaka utani kama unapita kiasi, unapitiliza, lakini yote ni kunogesha. Hizi Simba na Yanga ndio majanti wawili ambao wapo katika ardhi ya Tanzania, na Yanga wanapata nafasi ya kuweza kuwatania hivyo Simba kwa sababu ikumbukwe, ukiangalia peji mbalimbali za baadhi ya watu wanazungumza kana kwamba Simba amemkimbia Yanga. Kwa nini? Kwa sababu jana tarehe ambayo ilibidi aingize mechi ama aingize timu, hajaingiza timu, amekula unyoya. Kwa hiyo imeonyesha kwamba Simba anamuogopa Yanga kwa mtazamo wa Yanga. Lakini mimi naenda mbele kidogo na kuja tutolee tu mfano. Kwa mfano labda juzi Simba wangefanya mazoezi pale kwa Mkapa Dar es Salaam, nadhani hivi tunavyozungumza siku kama ya leo tayari matokeo yangeshapatikana, aidha Yanga angeshinda ama Simba angeshinda, ama suluhu ama sare. Lakini kwa sababu kumetokea changamoto za hapa na pale ambazo wengi tunasema mtazamo binafsi, waliosababisha changamoto hiyo ni Yanga ambao wamewazuia Simba kwenda kufanya mazoezi yao. Haki, kanuni, msingi mkubwa wa mchezo, kuna vitu lazima vianze mapema. Mchezo sio siku ya mechi. Kabla ya mechi, mchezo haujachezwa tayari wanashaanza preparation ya hiyo football ambayo wanaenda kuicheza. Kwa hiyo Simba walianza maandalizi ya kutaka kucheza na Yanga juzi, lakini kilichotokea wote tumeshuhudia kwamba wamenyimwa nafasi yao ya msingi ya kufanya mazoezi, kitu ambacho sasa nao wakareact zaidi. Pengine ingekuwa ni timu nyingine, labda wangesema tu waamue kujitahidi kuingiza timu hapo jana, maana yake hivi tunavyozungumza, aidha mmoja angefungwa ama sare ama chochote kingetokea. Lakini mwisho wa siku sasa kinachoendelea, kwa sababu taarifa tayari walishazitoa, bodi ya ligi TFF wamezungumza vitu vingi kwamba mchezo umeahirishwa na namna gani. Kwa hiyo mpaka tarehe ambapo utatangazwa rasmi. Sasa hiki ambacho kinafanyika na Yanga kutoka katika maeneo yao ya Jangwani kulipeleka Bunju basi lao ni utani tu ambao nyinyi mmetukimbia, basi kama mmetukimbia sisi ngoja tuwafate, ndicho kinachoonekana. Lakini ni utapigaje Mo Arena, uwanja ambao bado nadhani hautambuliki, haujathibitishwa, hauna uthibitisho kwamba unaweza uka qualify kutumika katika ligi kuu soka Tanzania bara NBC, isipokuwa mechi za kawaida ndogo ndogo za hapa na pale ama uwanja wa mazoezi kwa Simba.
Haujathibitishwa.
Lakini Yanga anaenda pale kuwasanifu tu Simba. Sioni kwamba ilikuwa na lengo, kwa sababu huwezi kwenda kucheza kama hakuna kabisa, hakuna marefali hapo, wasimamizi wa mchezo, bodi ya ligi yenyewe haijui hiyo tarehe. Sasa unaenda kucheza ama unaenda kufanya mazoezi?
Costa, kumekuwa na stori zikienea hasa kwenye mitandao na jana tumeshuhudia moja kati ya posti ya kaimu rais ama makamu wa rais wa Young Africa akisema kwamba yeye atakuwa ni mtu wa mwisho hasa kuamini kwamba atacheza mechi nyingine ya dabi tofauti na ile ya jana.
Arafat.
Arafat. Je, kama ikapangwa mechi nyingine na bodi ya ligi wakapanga tarehe ya siku ya mechi na Yanga akashindwa kuingia uwanjani kwa kile cha kusema kuigomea mechi kwamba alikuwa na mechi siku ya jana, ni adhabu gani inaweza ikamkuta Dar es Salaam Young Africa?
Yanga akigomea mechi kuna vitu vilipo wazi. Unapogomea mechi maana yake tayari, kwa sababu mchezo wa jana haujaahirishwa na Simba. Umeelewa vizuri? Mchezo wa jana umeahirishwa na bodi ya ligi ambao wao ndio wametoa taarifa. Karim Boimanda ni afisa habari wa bodi ya ligi, amezungumza bodi ya ligi. Lakini kabla ya hapo pia amesikika mzee wetu mwenyekiti wa bodi ya ligi alichokizungumza, tumemposti kwenye posti ya nyuma hapo, pia watamuona kile ambacho amekieleza Kazuguto, kwamba ule mchezo wao Ndio ambao wameuahirisha, na kuahirisha ni kwa sababu tayari kuna timu imegomea ule mchezo, lakini wenyewe walivyopima katika mizani wameona Simba kuna makosa ameyafanya, lakini pia nao wameamua kutumia hekima za kibinadamu, kwa sababu pia na Yanga nao kuna makosa wameyafanya. Kwa hiyo wameamua kubalance. Hawa walikuja kufanya mazoezi wakazuiliwa, lakini waliowazuia inasadikika ni watu wa Yanga, inasadikika mabaunsa hawa ni mabaunsa wa Yanga, inasadikika hivyo. Kwa hiyo sasa kama wangeamua kuleta timu uwanjani, tutolee tu mfano hivi Simba kwa pressure iliyokuwepo, maanake Simba walishakuwa wanahisi kama vile hawatendewi haki kwa mchezo ule. Tuchukulie tu mfano Simba angeingiza timu, si ndio bwana? Mara baada ya kuingiza timu, bahati mbaya refa wa mchezo ule ni Arajiga.
Arajika.
Bahati mbaya Arajiga akaruhusu bao ambalo si la haki. Mfano tu, wewe unadhania wale mashabiki 60,000 wangebaki na amani? Kwa sababu tayari mioyoni mwao wanaanza kufikiri kwamba tumeonewa. Yaani kabla ya kuja kwenye huu mchezo hatujapewa nafasi ya kufanya mazoezi, lakini tumekuja kufanya mazoezi pia tunamuona refa anatuminya. Manake usalama ungepungua kwenye ule mchezo. Mchezo ni urafiki, sio uadui. That's why tunasema timu zote zinapoenda pale, ndio maana unakuta kabla ya mchezo wanapeana mikono, wanapiga picha na kumbukumbu ya pamoja, wanazunguka kiduara, manake ni fair play. Sasa ule mchezo manake ungekosa fair play mapema, kwa sababu tayari kuna mmoja hajafanya mazoezi mwenye mgeni. Kwa hiyo sasa kama Yanga atakuja kugomea hiyo mechi, rungu litamkuta, manake atakatwa alama 3, na mara baada ya kukata alama 3 pia hizo alama atapewa Simba 3, lakini pia na magoli ambayo Simba atapewa. Lakini mbali na hiyo pia inawezekana akashushwa na daraja, sababu hizo kanuni ziko wazi CAF. Kwa hiyo manake sasa kama Arafat kazungumza hivyo, makamu mwenyekiti wa Jangwani, lakini leo tunaona basi la Yanga limeenda Bunju. Kwa hiyo manake sasa Yanga wanautaka mchezo, na Yanga wameshatoka kwenye yale maelezo yao ya kwamba hawatakuwa tayari kucheza na Simba kwa tarehe yoyote itakayopangwa, kwa sababu zimepita saa chache tayari Yanga tunaona wako Bunju. Hoja yangu ni kwamba Yanga wanautaka mchezo kuliko Simba wanavyoutaka huo mchezo. Kwa hiyo wenyewe washakinzana na ile barua yao ya kusema hatuko tayari kupangiwa tarehe nyingine, kwa sababu tarehe ya leo walioenda, manake Yanga walishajipangia tarehe nyingine. Sasa utakataaje bodi ya ligi ikiamua kukupangia tarehe nyingine wakati wewe mwenyewe ulishatoka kwa mafuta yako? Manake hata mwamuzi tusemeje, walikuwa na mwamuzi wao, manake pale haonekani huyo mwamuzi,
Na jana hakuwepo pia.
jana hakuwepo pia. Lakini pia kilichonifanya nishangae, taarifa zimeshatoka kwamba ule mchezo umeahirishwa, lakini Yanga wamepelekwa na King'ora. Yaani ndio vitu vya ajabu kabisa.
Swala kodi.
Sasa King'ora ni nani?
Jeshi la polisi.
Hawajui kwamba ule mchezo umeahirishwa?
Wanafahamu na ulinzi ulikuwepo.
Mnamlinda nani?
Wanaangalia maslahi ya fedha.
Sasa lakini mchezo umeahirishwa, tayari taarifa imeshatoka kwamba huu mchezo haupo. Sasa wanalindwa ambao wamewazuia wenzao kufanya mazoezi.
Kwa maana hiyo viongozi wa Yanga walikiuka sheria, na kuna kwa maana hiyo ya mantiki ya maneno hayo kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Yanga wanachokifanya ni kama kuikomoa Simba ama hawajui sheria.
Sheria sio kama wasijui. Yanga ni klabu kubwa sana Ima. Kilichofanyika pale ni kwamba Yanga wameamua tu kuwatania Simba kwa leo, kwa sababu wewe huwezi kucheza dabi katika uwanja wa Bunju. Ule ni uwanja wa mazoezi,
Lakini mafuta ya gari ya kulitoa gari Jangwani mpaka Bunju,
si platform kutumia advantage kama tunawazungumzia leo, propaganda na watu waamini kwamba Yanga ni bora kuliko Simba, ndicho kinachojidhihirisha kwamba Simba. Lakini mimi niwaambie, inawezekana sasa mchezo ukaja kupigwa ukaja kuwa tofauti. Hawa wanaoitaka mechi wakakandwa,
mwana kulitafuta mwana kulipata
mwana kulitafuta mwana kuligeti, mambo yakawa tofauti.
na akalipata.
Mimi nadhani Yanga wasingeingia katika hiyo pressure, kwa sababu mchezo umeahirishwa, ni klabu kubwa Yanga, wangetulia tu. Lakini yote kwa yote bado hatuwezi kulaumu sana, kwa sababu utani huu hawa ni watani wa muda mrefu. Kwa hiyo hata leo kilichotokea ni utani tu kwamba tunakuja mpaka kwenu, tunawataka, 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 lakini Hakuna mchezo pale.
Naam. Labda nikuulize swali jingine. Kuelekea katika dabi ambayo itakuwa ichezwa siku ya jana. Tumeshuhudia mara nyingi sana klabu ya Simba Sports Club huwaga inaenda kucheza mechi yake yoyote, huwaga itakuwa na maandalizi makubwa hasa kwenye kikosi na huwaga inajulisha mashabiki zake, nikimaanisha kwamba kwenye peji zake huwaga anaposti hivi kama peji ya Instagram. Lakini kuelekea dabi, toka wiki ya kwanza kuelekea dabi, Simba hawakuposti picha za mazoezi, hawakuposti chochote kinahusu dabi, zaidi tu ya kuposti mechi siku ya mechi, lakini walikuwa wanaposti tu siku kama leo tulicheza sijui na Masri na Al Masri. Labda unafikiria ilikuwa ni janja janja ama ni mwendo ama ni kitu kiliandaliwa ili Simba ikimbie ile game
Amna, Simba hawajaandaa kwamba wasicheze ule mchezo, sio kweli. Simba walikuwa na dhamira ya kucheza ule mchezo, lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa kilichojitokeza ni kwamba Simba waliona ule mchezo wao ni wageni, kwa hiyo hawajataka kublandi sana kwa sababu wao ni wageni, sio wenyeji. Unapo ublandi kwa asilimia kubwa kwa Mkapa ingejaa, manake mapato kwa asilimia kubwa angeenda kwa nani? Kwa Yanga.
kwa Yanga?
Sasa Simba walichokiangalia hapo ni mapato tu, kwamba huu mchezo Simba wamealikwa, wapo wanatakiwa kublandi zaidi. That's why unaona hata siku ya press conference Ally Kamwe na Ahmed amepoa sana na hajataka hata kuhamasisha sana mashabiki kwa sababu anajua ule sio mchezo wao.
Ahmed alipoa sana,
Hata kama ingekuwa ni Yanga pia nadhani nao wana mfumo kama huo, kwamba kwa sababu hii mechi ni ya Yanga ama ni ya Simba, basi upande mwingine huwa tunaonaga mara nyingi upande mmoja ndio
wako na nguvu,
unakuwa na nguvu, unawaalika watu kwa wingi ili waje kujaza kwa Mkapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tuseme tu sasa, tuzungumze kwa hiki kinachoendelea. Mimi sioni ajabu Yanga wakija kucheza na Simba wakafungwa,
sitakuwa noma sasa.
kwa sababu hizi ni timu kubwa zote. Unajua kuna bondia amekaa kimya, sio kwamba hana makonde,
Amehifadhi
amehifadhi nguvu. Unaweza ukamfuata wewe akarusha kwelikweli, akarusha vikubwa, mwisho wa siku ukabaki umechuchumaa, alafu ikawa ni aibu kwako. Yanga ingetulia tu, itulie, isubiri tarehe ya kupangiwa. Mara baada ya tarehe kupangwa waingize timu uwanjani na Simba nao waingize timu uwanjani. Lakini mimi sioni umuhimu sana wa kuilaumu bodi ya ligi kutoa tangazo la kuahirisha pia ule mchezo kwa sababu za kiusalama. Ule mchezo ulishachafuka.
ndio
Yaani hata kama wangeruhusu, na nimetolea mfano mwanzoni, si ajabu ingetokea tu bahati hapa na pale Simba kapigwa pap, alafu goli kama la Amissi Tambwe, chukulia mfano lile la Amissi Tambwe lile, Novatus Lufunga ule kipindi kile hajamuona Amissi Tambwe kageuka hivi, watu wanaona kashika, alafu dakika kadhaa muda mmoja kala kadi nyekundu.
la mkono.
Usalama ungekuwaje? Mimi naipongeza bodi ya ligi, naipongeza pia TFF, wamefanya vizuri, wametumia hekima.
Kwa mdogo sana.
Hivi tunavyozungumza, unaona kama Yanga vile wanatoka wenyewe, wanaenda tunaendelea kuona utani ule ule, wanafika kule mpaka Bunju, wanapita pita sebleni kule nini, kwa sababu mchezo haujachezwa na mchezo ni furaha, sio vurugu.
Shukrani sana Costa, Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante, karibu tena.